Tuendelee kuufahamu ukweli halisi wa Fatima kama ulivyoandikwa katika kitabu cha Moyo Safi wa Bikira Maria, ikiwa ni sura ya 4. Katika sura hii imeelezea tokeo la pili kwa watoto watatu, yaani Lucia, Francisco na Yasinta. Tuone wasiwasi na hofu kila mahali. Tarehe ya 13 Juni ilikuwa karibu siku ambayo Bibi wa mbinguni angetokea mara ya pili. Habari juu ya kutokea kwake zilikwisha enea mahali pengi vijijini. Kila mtu alikuwa na maoni na tafasiri zake juu ya jambo hili. Wengine walikuwa na imani wakaamini, wengine hawakuamini kabisa juu ya kuonekana kwa bibi yetu. Kuhusu wazazi wa watoto, watu wengi waliwadharau na kuwacheka. Hata majirani wao waliwaona ni watu wa vijijini wasio na elimu, hawakufaa kulea watoto. Wengine waliwaona ni waoga wasiothubutu kuadhibu inavyopasa. Wangetumia kiboko cha kutosha, wangemaliza huo mchezo wa maono ya kitoto. Hata watoto wengine waliwazomea akina Lucia walipowapita njiani. Wakati huo huo, mama wa Lucia kwa nia njema aliamua kwenda kutafuta ushauri kwa paroko Mheshimiwa Padri Marquis Ferreira. Baada ya kusikiliza maelezo ya mama, padri alishauri watoto waruhusiwe kwenda Kova tarehe 13 kama ilivyopangwa na baadaye waletwe kwake kumuona. Paroko angewahoji kila mmoja peke yake. Mama wa Lucia aliporudi nyumbani alikutana na Bwana Timato akamweleza ushauri wa paroko. Baba huyo akafikiri ingekuwa jambo la busara naye akazungumze na paroko vile vile. Alipofika ofisini na kuingia kwenye nyumba, alisema, Mheshimiwa paroko, shemeji yangu Bisenihora dos Santos ameniambia kuwa ulitaka nije hapa pamoja na wale watoto baada ya tokeo la pili, kila mmoja kwa wakati wake. Nimekuja sasa nifahamu utaratibu mzuri unaofaa. Paroko aliwaka hasira, akarudisha maneno, fujo gani hii? Vurugu gani hii? Mara vitu ni vyeupe, tena hapo hapo ni vyeusi. Bwana Marto alijibu kwa utulivu, samahani mheshimiwa padri, inaonekana uko tayari kusikiliza uongo kuliko mambo yalivyo. Paroko akarudisha na kuonyesha kuchukizwa zaidi na hali hii. Mpaka sasa sijapata kusikiliza chochote cha aina hii. Kila mtu anajua vitu kabla yangu. Kama unataka kuwaleta watoto kwangu, walete. Kama sivyo, usiwalete. Timato alisimama. Baba paroko, sikuja kwa nia yoyote mbaya, isipokuwa nia njema moyoni. Akaondoka. Alipokuwa anateremka ngazi kuelekea kwenye baraza chini, aliweza kumsikia paroko bado akifoka na kurudiarudia, Timato, na kuachia mambo yote. Ukitaka kuwaleta fanya hivyo, usipotaka uwaache. Timato alizidi kuomba msamaha. Mheshimiwa baba mwema, nimekuja tu kutafuta ni kitu gani cha kufanya, sio kuleta fujo yoyote. Kati ya watu wachache walioamini, yuko mmoja anayestahili kutajwa. Huyu ni Bi Maria Carreira. Baadaye alikuja kujulikana kwa jina Maria wa Kaperina, yaani Maria wa kanisa ndogo. Katika chumba kwenye hospitali iliyoko kwenye kituo cha sala hapo Fatima, alimsimulia mwandishi wetu Padre Yohane Dimachi mambo mengi ya Fatima, jinsi alivyofahamu karibu tangu mwanzo. Anatoa ushuhuda huu: daima nilikuwa naugua ugonjwa wa kulazwa miaka 7 kabla ya matokeo ya Fatima. Niliugua mpaka madaktari wakakata tamaa juu yangu. Waliniambia nilikuwa na miaka michache tu ya kuishi. Kama siku 2 au 3 baada ya tokeo la kwanza, Bwana Carreira alikuwa anafanya kazi pamoja na baba wa Lucia, Bwana Antonio dos Santos. Bwana Antonio akamweleza Carreira juu ya mtoto wake, yaani Lucia, aliyesema bibi yetu ameahidi kuwatokea Juni 13. Basi jioni ile Bwana Carreira akanieleza kuwa mmoja wa watoto wa Antonio ametokewa na bibi yetu. Tena ni yule mdogo kabisa, pamoja na watoto wawili wa dada yake aliyeolewa na Bwana Timato. Bibi yetu aliongea nao pamoja na kuahidi kwamba angekuja hapo kwa kila mwezi tarehe ya 13 na kuendelea mpaka Oktoba. Hapo nami nikapata udadisi wa kwenda kuona kama ni kweli. Nikauliza, hivi Kova ni wapi? Mume wangu akaniambia sio mbali, ingawa ilikuwa ni mwendo wa dakika 10 kutoka nyumba yetu. Sikuwa nimefika mahali hapo. Hakuna mtu aliyetaja mahali hapo huko mbele. Basi nikapata udadisi na hamu ya kutaka kuona. Baada ya kusikia kutoka kwa mume wangu, nikataka kwenda huko. Bwana Kareira alinishauri nisiende. Aliniambia ni kujifanya mpumbavu, ati nisifikiri kuwa nitamuona. Nami nikamwambia sio kitu hata nisipomuona. Nikamuuliza, hivi tungesikia mfalme anakwenda huko, kweli tusingeenda? Hakika tungebaki nyumbani. Kama wanasema bibi yetu anakuja, kwa nini tusiende walau tujaribu kumuona? Bwana Kareira hakuwa na la kusema zaidi. Huyu ni mmoja kati ya wale walioamini. Baadaye mama huyu amekuwa msaada mkubwa kwa wale watoto kwa namna mbalimbali. Inaonekana ameendelea kuishi licha ya madaktari kukata tamaa kutokana na ufadhili wa bibi yetu wa Fatima. Imani yake kwa bibi yetu wa Fatima ni mwaliko kwetu sote tupokee ujumbe wa bibi yetu kwa mioyo minyofu iliyoongozwa na imani. Tufahamu mgongano na sikukuu ya Mtakatifu Antoni. Sikukuu ya Mtakatifu Antoni ni sikukuu kubwa kwa sababu yeye ndiye msimamizi na mwombezi mkuu wa parokia. Parokia yote ilikuwa imejiandaa na kuchangamka. Kila mtu, vijana kwa wazee, walikuwa wanaingojea sikukuu ambayo iliangukia tarehe 13 vile vile. Kengele zilipopigwa, magari yaliyokokotwa na ng'ombe yakiwa yamepambwa na majani ya miti, maua, bendera na vitambaa vya rangi mbalimbali, yalikuja yamejaa mapande makubwa 500 ya mikate ambayo ingezungushwa kanisa mara kadhaa kabla ya kupelekwa mbele ya nyumba ya paroko kama zawadi za kubarikiwa. Maria Rosa alijua fika jinsi binti yake mdogo alivyopenda sikukuu. Mama alitumaini kuwa tukio la fahari kama sikukuu hii ingemfanya Lucia asahau Kova. Mama aliwaambia binti zake, furaha iliyoje kwamba kesho tuna sikukuu. Hatutazungumza kitu kingine chochote isipokuwa sikukuu. Sisi wenyewe ndiyo wa kulaumiwa kila mara tunapomkumbusha Lucia mambo ya Kova. Basi familia ya Lucia ilikuwa inajaribu kuepa suala la kutokewa kadri ilivyowezekana. Kila mara Lucia alipomleta katika mazungumzo, wengine walibadilisha mazungumzo ili kubadilisha mawazo yake na kumfanya asahau mipango yake. Lucia alichukulia hali hii kama kutojali na dharau kutoka kwa wanafamilia wake. Alijisikia kuwa wamemtupa katika uchungu na upweke. Hivyo alikaa kimya kabisa, lakini mara chache chache alilipuka, kesho naenda Cova da Iria, ndiyo bibi yetu anavyotaka. Licha ya ushauri wa paroko wa kuwaruhusu watoto waende Kova Juni 13, wamama wa familia zote mbili walinuia kuwazuia watoto wasiende. Yasinta alitaka sana kumshirikisha mama yake furaha ya maono, lakini mama yake hakutaka kuamini hata kidogo. Kutokana na msimamo wake wa kuendeleza sifa ya bibi yetu, Yasinta alimsihi mama aende nao kesho yake ili apate kumwona bibi yetu. Mama alikataa kata kata. Unasema nini bibi yetu? Unasema nini wewe msichana mpumbavu? Hapana, kesho tunakwenda kwenye sikukuu ya Mtakatifu Antoni. Wewe hutaki kesho upate pande lako la mkate? Na juu ya hayo kutakuwa na bendi na maroketi na hotuba ya kipekee. Mama alifikiri hayo yote yangemfanya Yasinta abadilishe mawazo yake juu ya Kova. Kwa bahati mbaya hakutambua kuwa watoto hawa walikwisha kujinyima mziki na chakula. Haya hayamvuti tena mwanaye. Kwa zaidi ya mwezi watoto walikwisha jikatalia kuimba na kucheza, hata chakula cha mchana kwa ajili ya kuwaokoa wakosefu. Waliendelea kuzozana, mama, kweli bibi yetu Alitokea pale Kova. Hapana, bibi yetu hajawatokea, ni kazi bure kwenda huko, alipinga Bi Marto. Aha, kweli atatokea. Bibi yetu alisema angetokea na kweli atatokea, Yasinta alisihi. Bi Marto alijaribu kubadilisha somo. Hupendi kwenda kwenye sikukuu? Hapana, Mtakatifu Antoni sio mzuri hivyo. Bibi yetu ni mzuri sana zaidi mno. Kwa hiyo nakwenda Kova. Kama bibi yetu akituambia twende kwa sikukuu ya Mtakatifu Antoni, basi tutakwenda. Timato baba wa Yasinta alikuwa na ugumu huo huo. Hakujua la kufanya ile siku yenyewe ya sikukuu. Aende Kova au vipi? Lakini kusipotokea kitu je? Tena zaidi hakujisikia vizuri aende kwenye azimisho kanisani na kuwaacha watoto waende Kova wenyewe. Mwishoni aliamua cha kufanya, kwa vile siku hiyo ilikuwa siku ya soko katika kijiji cha Pereira. Aliamua akanunue ng'ombe aliyohitaji huko Pereira, na atakaporudi mambo yatakuwa yamejisawazisha yenyewe. Ndivyo alivyofanya, na hii ilimsaidia asijifunge na upande wowote. Basi akatulia katika amani. Yasinta alipoamka asubuhi, mara alikwenda kumwamsha mama yake na kumwalika waende kumwona bibi yetu, lakini alikuta mama alikwisha ondoka. Kwa upande huo alifurahi kwa sababu alijisemea, walau tunaweza kwenda kwa utulivu. Akaenda kumwamsha Francisco, wakaongoza kondoo kutoka zizini na kuanza safari. Lucia tayari alikuwa anawangojea njiani. Hawa watatu walifurahi kuwa pamoja na kutiana moyo mbali na wapinzani wao kutoka katika familia zao. Kwa vile walikuwa na haraka, walienda kuchunga mahali penye majani mengi ili kondoo washibe upesi, wawarudishe nyumbani wakajiandae kwa mambo mengine. Hasa Lucia aliyetaka kwenda Fatima mjini akazungumze na baadhi ya wasichana rafiki zake waliopokea komunyo ya kwanza na kualika waje naye Kova kumwona bibi yetu. Wasichana 14 walikubali kuungana naye. Walipokuwa njiani, Antonio kaka yake Lucia alijaribu kuwazuia hao wasichana hata kiasi cha kujaribu kuwapa zawadi wasiende. Aliwafuata akiwashawishi wasiende, yote bure. Mwishoni akawaachilia mbali. Hao wasichana 14 waliungana na watu wengine wachache njiani mpaka mlango wa kuingia kwenye uzio wa mahali ambapo kanisa kubwa limejengwa sasa. Penye lango walikutana na wamama kadhaa, mmojawapo akiwa Maria Kapelina pamoja na mtoto wake wa kiume mlemavu kiwete, umri wa miaka 17. Hapa walikutana na watu kadhaa kutoka miji mbalimbali ya jirani. Wakawa wanauliza ni kitu gani kimewaleta huko na kuelezana jinsi watu wengine wanawacheka na kuwakebehi walipowaambia wamekuja kumwona bibi yetu. Basi msafara ulisogea mpaka wakafika karibu na ule mti wa matokeo. Watoto walifika yapata saa 5. Lucia akaulizwa ni wapi bibi alikaa. Akasema alisimama kwenye mti huu, mti mdogo mzuri wenye majani yaliyostawi, urefu wake kama futi 3. Ilikuwa siku ya joto kali sana. Lucia akaenda kukaa chini ya mti mkubwa ili kupata kivuli chake. Yasinta na Francisco wakaenda kukaa kando yake. Walikula chakula cha mchana huku wakimngojea bibi kwa hamu kubwa. Yapata saa 6 mchana wote walianza kusali rozari. Walipomaliza rozari, mmoja wao alianza litania, lakini Lucia akamsitisha kwa vile hapakuwa na muda wa litania. Halafu Lucia akasimama na kupaza sauti, Yasinta, Yasinta, bibi yetu anakuja. Nimeona mwanga wake, mwanga umepiga, anakuja. Wote watatu walikimbilia pale kwenye mti mdogo. Kila mtu akawafuata na kupiga magoti kwenye majani, kwenye magugu, hata juu ya mawe. Lucia aliinua macho kuelekea mbinguni na huku anasali, na akasikika akiongea na bibi yetu. Tayari bibi yetu ametokea. Uliniambia nije hapa leo, unataka nifanye nini? Wenzake Lucia walisikia kitu kilichokuwa kama sauti tamu sana, lakini hawakuelewa kilichosemwa. Maria Kapelina alinong'oneza kuwa ilikuwa kama sauti tulivu ya nyuki aliyepuliza anaporuka. Miaka ya baadaye, Lucia alieleza mambo zaidi yaliyosemwa na bibi yetu. Nataka uje hapa tarehe ya 13 ya mwezi ujao. Tafadhali unaposali rozari, weka katikati ya mafumbo sala hii ya mishale. E Yesu wangu, utusamehe dhambi zetu, utuepushe na moto wa milele. Ongoza roho zote mbinguni, hasa wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Nataka ujifunze kusoma na kuandika, na baadaye nitakwambia nataka nini zaidi. Kisha Lucia alimwomba bibi yetu amponye mgonjwa mmoja aliyependekezwa kwake. Bibi yetu alijibu, kama anageuza mwenendo wake, anaweza kupona katika kipindi cha mwaka mmoja. Ningependa kukuomba utuchukue mbinguni. Bibi alijibu, vema, nitachukua Yasinta na Francisco mapema, lakini wewe utabaki hapa muda mrefu zaidi. Yesu anataka kukutumia kunifanya nijulikane na nipendwe. Anataka kuweka ibada kwa moyo wangu usio na doa duniani. Naahidi wokovu kwa wale watakaoishika, na roho zao zitapendwa na Mungu kama maua niliyoyaweka mimi mwenyewe kukipamba kiti chake cha enzi. Kwa uchungu mkubwa wa kubaki mwenyewe, Lucia aliuliza, macho yamejaa machozi, na mimi nitabaki peke yangu? Hapana binti, hili linakuchoma sana, sio? Sitakuacha peke yako. Moyo wangu safi utakuwa kimbilio lako na njia itakayokuongoza kwa Mungu. Aliposema maneno haya ya mwisho, Lucia anatuambia, Bikira Maria alifumbua mikono yake na kutufikishia mara ya pili mng'ao wa ile nuru kuu iliyomzunguka. Tulijiona tuko ndani humo kama vile tumezamishwa ndani ya Mungu. Yasinta na Francisco walionekana kama wako ule upande uliokuwa unawavutia mbinguni, nami nikawa ule upande unaojieneza duniani. Palikuwa na moyo juu ya kiganja cha mkono wa kulia wa bibi yetu, na miiba inauzunguka huo moyo. Tulielewa kuwa huu ulikuwa moyo safi wa Maria unaotukanwa na dhambi za wanadamu. Anataka ufanyiwe malipizi. Watazamaji walimwona Lucia amesimama kutoka magotini na kuonyesha kwa mikono, tazama, tazama, huyo anakwenda, anakwenda. Bi Maria Kaperina anasimulia kwamba bibi yetu alipoacha ule mti ilisikika sauti kama ya si na kuendelea si iliyotoka kwenye roketi iliyo mbali. Anasema kuwa watazamaji wengine hawakuona kitu isipokuwa wingu dogo mbali kidogo na ule mti. Wingu hilo liliinuka taratibu kuelekea mashariki, mwisho likatoweka. Watoto walibaki kimya, macho yao yameelekea mashariki, kuinukia juu mwinuko usio mkali, kuachana na ardhi mpaka dakika kadhaa Lucia alipotamka, basi sasa imekwisha, amekwisha ingia mbinguni, milango imefungwa. Macho ya watu sasa yalielekezwa kwenye ule mti wenye heri na kuona kuwa majani marefu zaidi yaliyokuwa yamenyooka hapo awali sasa yalikuwa yameelekea mashariki kama vile yameguswa na kitu. Watazamaji walianza kuvunja matawi na kukwanyua majani ya ule mti. Lucia aliwaomba wachukue tu yale majani ya chini ambayo hayakuguswa na bibi yetu. Mtu mmoja akashauri kuwa kila mmoja asali rozari kabla ya kuondoka, lakini kwa vile wengine walitoka mbali sana, walisali tu litania pale Kova. Halafu kadri walivyoondoka kwa makundi, wakawa wanasali rozari njiani. Wale waliofika mjini Fatima walikuta maandamano kwa heshima ya Mtakatifu Antoni yanaendelea, na mara moja walionekana kama watu tofauti na wale waliohudhuria ibada kanisani. Bila shaka waliwaeleza watu jinsi walivyofurahia kwenda Kova badala ya kubaki kijijini kwa ajili ya sikukuu. Wengi walisikitika kwa kukosa Kova. Ibada yaanza pale Kova. Chimbuko la hatua hii lilitokana na Bi Kaperina kwa mpango wa Mungu.
Mama huyu anakumbuka kuwa siku moja aliporudi nyumbani kutoka Kova saa za jioni, watoto wake walianza kumuuliza maswali jinsi siku ilivyokuwa. Aliwaambia kuwa anasikitika kuwa hawakuwa naye siku hiyo. Basi wakaamua kwenda naye Jumapili iliyofuata. Jumapili hiyo walipokwenda kusali rozari pale Kova kwenye ule mti wa Kwarasikwera, waligundua watu wawili waliokuwa wanapita wakiongea na kusema, tazama, watu kadhaa tayari wako pale bibi yetu alipotokea. Wao akina Kapelina wakajificha kwenye vichaka wasionekane. Wale watu wakaenda wakaweka maua chini ya ule mti, wakaanza kusali rozari. Tokea siku hiyo Bi Kapelina akaanza kwenda Kova kila siku. Akiwa nyumbani daima alikuwa anajisikia mnyonge sana na asiyefaa kwa chochote. Lakini alipofika Kova alijisikia kama mtu tofauti. Basi alijitolea kupasafisha kwa kuondoa mawe yote yaliyokuwepo. Alipafanya mahali pale pawe na sura kama mahali pa kutwangia nafaka. Pia alifungia riboni za lasi kwenye matawi ya ule mti na hivyo akawa wa kwanza kupamba maua pale. Kwa taratibu pakaanza kuwa mahali pa hija. Ile siku ya tokeo watu wote hawakuondoka mara baada ya litania. Wengine walibaki wakiwauliza watoto maswali ya udadisi, mengine ya kuchokoza na kukebehi. Walijibu mengine na mengine wakayaweka kama siri zao. Huko nyumbani na kwa majirani, watoto walisumbuliwa kupita kiasi. Hasa dada zake Lucia walimsumbua kila mahali. Kwa hiyo hawakuwa na amani hata kidogo. Hii iliwafanya hata wao wenyewe wakaanza kuwa na mashaka juu ya maono hayo. Hasa Lucia akawa anaota ndoto za kumwogopesha na kumkosesha usingizi. Mahali walipoweza kutulia kidogo ni wakati wao walipokaa pamoja karibu na ule mti wa maono. Dada zake waliposhindwa kupata siri yoyote kutoka kwa Lucia, walimtishia kwamba wangempeleka kwa paroko akampe adhabu mpaka akubali kufungua midomo yake. Lucia alikimbia haraka kuwatahadharisha wapwa wake kwamba kesho yake yeye na mama wangeenda kwa paroko kueleza jinsi dada zake wanavyomtishia. Basi kesho yake watoto walikwenda kwa paroko. Walipofika pale, dada wa paroko aliwapokea vizuri. Paroko alifikiri kuwa hiyo ni nafasi ya kumaliza mgogoro wote. Aliwaza kuwa kama kweli bibi yetu amewatokea watoto, ni lazima amewapa ujumbe mzito unaomstahili paroko aujue. Yasinta alikuwa wa kwanza kuhojiwa. Bahati mbaya aliinamisha kichwa chini mbele ya padri, akawa kimya kama bubu. Francisco aliongea maneno mawili au matatu. Lucia lakini alimweleza paroko baadhi ya mambo yaliyotokea. Paroko alitoa neno, haiwezekani bibi yetu atoke mbinguni kuja tu kutuambia rozari isaliwe kila siku. Sala hii inasaliwa karibu parokiani kote. Kiutaratibu, vitu vya namna hii vinapotokea, Bwana wetu huongoza roho anazoongea nazo kuarifu kikamilifu wachungaji wao au waunganishi wao. Binti huyu anajitahidi kuficha mengi kadri anavyoweza. Hii inaweza kuwa ni mtego wa shetani. Tulipe muda suala hili, ndipo tutajua tuchukue mwelekeo wa namna gani. Ukimya wa watoto haukumruhusu paroko aone mabadiliko ya kiulimwengu ambayo yangeletwa na yale matokeo. Lucia angeeleza kidogo zaidi, angeweza walau kupunguza mashaka ya paroko na hivyo kumpa amani ya ndani. Paroko na watoto walijikuta katikati ya kila upande, kujisikia kuwajibika upande wake. Onyo la bibi yetu kwa Lucia, utateseka, linamshika paroko pia. Utateseka sana. Lucia alipotoka ofisini kwa paroko, alijaa wasiwasi na mahangaiko mengi. Usikute huu ni mtego wa shetani, eh? Huenda padri yuko sahihi. Mimi ni nani nithubutu kusema padri amekosea? Hii ilimtesa sana. Lucia anaendelea, nilianza kuona mashaka juu ya maono Pengine yametoka kwa shetani aliyekusudia kuipoteza roho yangu. Kwa kuwa nilikwisha sikia kuwa shetani daima huleta fujo na vurugu, nilianza kuwaza kwamba kwa kweli tangu nianze kuona mambo haya hatujawa na furaha wala amani katika familia yetu. Maskini mimi sikuwa na raha. Niliwaeleza wapwa wangu mashaka yangu na Yasinta akanituliza. Lucia, sio shetani hata kidogo. Wanasema shetani ni mchafu na mbaya sana na yuko chini ya dunia motoni. Yule bibi ni mzuri mno na tulimwona akienda juu mbinguni. Lucia hakuweza kuondoa mashaka yote akilini mwake. Aliwaza mpaka karibu kuamua kuwa yote yalikuwa ni udanganyifu mtupu. Wapwa wake walimtia moyo, Lucia sio shetani hata kidogo. Ukikataa ndiyo utakuwa mwongo na kusema uongo ni dhambi. Maneno haya yalimtia moyo, lakini bado wasiwasi ulizidi kuja. Usiku mmoja alipata ndoto ya kutisha. Niliota shetani ananicheka kwa sababu alinidanganya na alikuwa anapigana kunipeleka motoni. Nikajiona niko kwenye makucha yake. Nikaanza kulia kwa sauti kubwa kwa Bikira Maria, hivyo kwamba nilimwamsha mama. Mama alijibu kwa mahangaiko akiuliza, nimepatwa na nini? Sikumbuki nilimjibu nini. Ninachokumbuka ni kwamba sikuweza kulala tena kwa sababu hofu ilinifisha ngazi. Ndoto hii iliniachia rohoni giza la uchungu na hofu kubwa. Mahali ambapo Lucia aliweza kuonja amani kidogo ni kukaa na wapwa wake karibu na ule mti walipotokewa. Tufahamu vikwamisho katika tokeo la pili. Tokeo la pili lilikabiliwa na shida au vikwamisho vya aina nyingi kutoka nyanja mbalimbali. Nyingine zilitoka kwa mamlaka ya kanisa kama vile paroko wa kanisa la Fatima, nyingine kutoka upande wa liturujia kama vile mgongano na sikukuu ya Mtakatifu Antoni. Shida kadhaa zikatoka kwa familia za watoto, hasa mama wa Lucia. Hata nyingine zikagusa misimamo ya kiimani, kwa mfano udanganyifu wa shetani na kadhalika. Shida zote hizi zilielekea kuwakwamisha wale watoto wasiweze kutimiza maagizo ya bibi yetu ya kuwataka wafike Kova katika miezi iliyofuata na wakati uliotakiwa. Kwa bahati nzuri, vikwamisho hivi vilijirekebisha vizuri na matokeo ya baadaye yakaenda ilivyotakiwa. Katika kukabiliana na vikwamisho au pingamizi hizo, zilijitokeza kanuni na sifa fulani muhimu ambazo ni kama misingi iliyowawezesha wale watoto kufanikiwa. Tuifahamu misingi hiyo iliyowawezesha watoto hao kufanikiwa katika maagizo walioagizwa na bibi yetu, hasa katika tokeo la pili. Misingi hiyo ni kama ifuatayo. 1. Imani. Wale watoto watatu walikuwa na imani thabiti na sahihi. Waliamini kabisa kabisa kuwa yule bibi waliyemwona alikuwa kabisa mama mwenyewe wa Mungu, na mama wa Mungu hawezi kusema uongo au kudanganya kwa namna yoyote, licha ya Lucia kusitasita baada ya kuhojiwa na paroko na watu wengine. Hii ilimfanya aamini zaidi kutokana na ile imani kujaribiwa kiakili. Waliamini kuwa tukio lote lililotoka kwa Mungu na ndiye analiongoza, sio shetani. Mungu hadanganyi wala hadanganyiki, ana uwezo wote. Pili, ujasiri. Walikuwa imara kwa nguvu ya kimungu. Hawakuogopa vitisho vya wanadamu kutoka ngazi yoyote. Walikuwa hodari kupambana na vizuizi vya aina yoyote. Kwa kuangalia umri wao, ni wazi kuwa nguvu hii ilitoka kwa Mungu. Kulikuwa na nguvu kutoka juu. Walikuwa tayari kuwa mashahidi kwa ajili ya kile walichokiona. Neema ya Mungu ilishinda hofu yote. Tatu, utii wa kiimani. Walijisikia ulazima wa kutii maelekezo yaliyotoka kwa Mungu kupitia mama yake. Ni lazima kumtii Mungu kuliko wanadamu. Walijisikia kuwajibika kumtii mama wa Mungu kuliko wazazi wao, wakuu wa kanisa au serikali. Wameshikilia kuweka siri pamoja na kusisitiza Urusi itolewe kwa moyo safi na kwa namna iliyoagizwa iwe hivyo. Ni lazima kutii maagizo yaliyotoka kwa Mungu hata kama ni magumu au hayapokelewi na wanaohusika. 4. Sadaka na mateso. Walikubali kuishi na kutekeleza onyo la mama, mtapata mateso mengi. Wote watatu wameonja mateso ya kila aina, kiroho, kisaikolojia na kimwili. Wametolea maisha yao kuwa sadaka ya malipizi kwa ajili ya wakosefu. Yasinta na Francisco wamekufa kwa mateso makali. Lucia ameishi akipambana na upinzani mkali juu ya matokeo mpaka kifo chake Februari 13, 2005 akiwa na umri wa miaka 97. Wote watatu wametolea maisha yao sadaka ya malipizi kulingana na ujumbe wa bibi yetu. Kanuni hizi zilizojitokeza katika tokeo la pili zimeeleza tabia ya ujumbe wote wa Fatima. Zitaimarika katika matokeo yatakayofuata. Kwa kweli ndizo zinazotakiwa katika kutekeleza ujumbe wa Fatima katika ngazi zote. Tuendelee kuiandaa mioyo yetu ili kufahamu zaidi matokeo yaliyotokea kwa watoto hawa, tukiwa tunaaswa kusali rozari kila mara. Tumsifu Yesu Kristo.